Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu ambazo tumezipata siku ya leo. Tulikuwa tunajua kabisa utakuwa mchezo wenye ushindani kwa sababu ya quality ya timu zote mbili. Sisi msimu huu tumecheza michezo mingi, lakini mechi ya Yanga na Singida Zanzibar ilikuwa mechi tough, kwa tukatarajia pia tutapata mechi kuweza kuonekana ilikuwa ni performance ambayo sio ile ambayo Yanga imezoea ikicheza, lakini cha muhimu ni pointi tatu. Hiyo ndio kazi ya msingi.
Kuamini
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu ambazo tumezipata siku ya leo. Point tatu ambazo tumezipata siku ya leo. Tulikuwa tunajua kwenye ushindani kwa sababu ya quality ya timu zote mbili. Sisi msimu huu tumecheza michezo mingi, lakini mechi ya Yanga na Singida tuzidi kujiimarisha kwenye mbio zetu za kutetea ubingwa msimu huu.
Na pia game
Lakini cha msingi ni pointi tatu. Kwa namna mechi zinavyochezwa back to back, hutakiwi kwanza performance ya timu. Cha kwanza unaangalia result. Kwanza cha Yanga ni ubingwa. Tukishapata ubingwa ndio vipaumbele vingine individually vinafuata. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi tukishinda 4-3, 5-2, ngapi ngapi, ili mradi Yanga imepata point tatu, ndio kipaumbele chetu. Hayo mengine sasa ndio Yanga tunachokifurahia sasa hivi. Yaani tunashinda kama hivi, kazi ya kuchambua inakuwa ya kwenu. Haya, kachambueni sasa. 2-1 mtachagua mwanzie wapi?
Wanasema uwanja wa KMC mnaupatia, wa KMC mnaupatia sana
Tushafanya mazoezi sana hapa kwenye uwanja.
sana.
Tushafanya mazoezi sana hapa kwenye uwanja. Kwa naamini wachezaji wameshazoea. Kuna namna ambavyo kipindi cha kwanza inakuwa ngumu kui-maintain Yanga hapa KMC, na tunaitumia hiyo kama faida. Wapinzani wakiingia hawajakaa sawa, tuna push kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo inatusaidia sisi kama Yanga hiyo.
Na pia imekuwa kama surprise kwa wachezaji walikuwa kwenye harusi, ndio leo wamekuja na wamecheza vizuri. Unafikiri labda ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwa wachezaji?
Kwenye harusi ni propaganda zenu tu, mmeamua kuzitengeneza basi. Ilikuwa ni propaganda zenu tu. Propaganda zenu tu, kwa sababu ukiangalia siku ambayo wachezaji wamekwenda kwenye tukio la mahari, na mngejiuliza hilo jambo, wachezaji wengi wa Yanga karibia wote walishiriki kwenye tukio la mahari. Tukio la ndoa ambalo lilifanyika jana alikuwa AZIZ Ki peke yake. Hamna player hata mmoja wa Yanga alikuwa na Aziz kwenye tukio la ndoa. Maana yake ile siku ya mahari ilikuwa ni siku ya off, jana ilikuwa ni siku ya training, watu wamekwenda kufanya training. Aziz kamaliza ndoa yake mapema, kachukua gari, kawai Avic Town kuendelea na mazoezi. Hakuna muda wa kupoteza, hakuna honeymoon ambayo ameitaka, kwa sababu ratiba alivyokuwa ameipanga kwenye jambo lake aliipanga mwezi wa pili, na nyinyi wote ni mashuhuda. Mwezi wa pili ulikuwa ni mwezi wa ligi kusimama kwa sababu ya kupisha chani. Chani imeahirishwa, maana yake ligi inatakiwa iendelee, na yeye ameshajiandaa na kila kitu, ndio maana yeye ameweza kuja hapa aoe endelee na kazi. Ndio maana akampa pointi tatu, timu isizidi kusogea juu, ndio kitu kinachotufurahisha. Afunge Mzize, afunge Dube, afunge Baka, kwetu tunasema alhamdulillah.
Na baada ya mechi hizi sasa mnaondoka kusafiri kwenda.
Alivyokuja hapa na wapinzani wetu wanajua kabisa uimara na Dube, wakaanza kumtengenezea proper kuichezesha confidence yake, na walifanikiwa nyakati fulani.
Unaacha nyasi za chini, aliyakuwa wewe ni tembo unajificha kwenye kichaka cha.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.